Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi Didimi Temu pamoja na
Siri Temu.
kwa pamoja tunayo furaha kubwa kabisa kuwakaribisha katika kipindi chetu cha kwanza kabisa kinachohusiana na mafundisho, kinachotoa elimu juu ya mahusiano katika ndoa, kinachoitwa Ndoa kama Njia Panda.
Ya. Mm. Ya.
Lengo kuu la kipindi hiki, mpendwa mtazamaji wetu, ni kutoa elimu, maarifa kwa jamii yetu juu ya mambo ya mahusiano katika ndoa.
Mm. Ndio. Eh.
Kwa nini tumeamua kutoa elimu au kushirikishana elimu na maarifa katika eneo la ndoa? Ni kwa sababu tumeona kwamba ndoa ni kigezo kikubwa kinachotumika kuamua juu ya mafanikio mbalimbali ambayo mtu, mke au mume, amekuwa nayo katika maisha yake.
Mm. Ndio. Mm.
Na sasa kama nilivyosema hapo awali, kipindi chetu kinaitwa Ndoa kama Njia Panda.
Ndio.
Ni kwa nini kipindi hiki kinaitwa, kwa nini sisi tumeona ndoa ni kama njia panda?
Mm.
Ziko tafsiri nyingi za ndoa.
Ndio.
Ziko tafsiri za kisheria kuhusiana na ndoa, ziko tafsiri za kimaandiko kuhusiana na ndoa na kadhalika.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Tutaangalia chache tu. Kwa mfano, tafsiri ya kisheria kuhusiana na ndoa inasema kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili au zaidi kwa hiari yao.
Ndio.
Tafsiri ya kimaandiko katika Biblia inaanzia pale ambapo Mungu alipomuumba binadamu wa kwanza, kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, na pale alipomwambia kwamba mtu atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
Ya. Ndio. Babaye na mamaye na mwili mmoja.
Hapa yako mambo matatu. Kuna kuwaacha wazazi, kuandamana na mwenzi wako, alafu mwisho kuwa mwili mmoja.
Mm-hmm. Ndio. Kuwa mwili mmoja ya
Haya mambo matatu kimaandiko ndio yanayotoa tafsiri ya ndoa.
ndoa.
Sisi kwa tafsiri yetu ambayo tunasema tunaiona ndoa kama njia panda, hatuko mbali sana na tafsiri hizo, lakini tumeamua kutumia tafsiri yetu hiyo ili kuwafanya wapendwa watazamaji wetu ambao watakuwa wakishiriki katika vipindi vyetu waweze kutuelewa kwa urahisi.
Mm. Ndio.
Labda Siri, kabla tujaendelea, tuweze kutoa maelezo zaidi juu ya kwa nini tunasema ndoa, kwa nini tunaiona ndoa kama njia panda, ili wapendwa watazamaji wetu waweze kutuelewa zaidi.
Mm-hmm.
Tunaposema ndoa ni kama njia panda, kama tulivyoona hapo awali, tunaiona kama ndoa ni mahali ambapo mtu, mke au mume, anasimama akiwa na mafanikio ya aina mbalimbali katika maisha yake, ambayo haya mafanikio huenda imemchukua muda mrefu, inawezekana imemchukua miaka kuyapata.
Ndio. Mm. Ndio. Inawezekana.
Sasa ndoa au mahusiano ya ndoa ndio yanakuja kuamua kama huyu mtu atayafaidi haya mahusiano au la, si ndio? Siri.
Ni sawa kabisa.
Hebu labda Siri hapo unaweza ukatutajia baadhi ya mafanikio ambayo mtu anaweza kuwa ameyapata katika maisha.
Didimi yako mafanikio mengi, lakini tunaweza kuangalia yale machache.
Ndio.
Kuna mafanikio ya kielimu.
Sawa. Kielimu.
Mtu anaweza kupata elimu nzuri, na hiyo pia tunaita ni mafanikio.
Ndio. Sawa.
Kuna mafanikio ya kazi.
Ndio.
Mtu anaweza kusoma na akapata kazi nzuri, na hiyo pia ni mafanikio.
Sawa.
Na yako mafanikio wakati mwingine hata ya kiuchumi, unakuta kwamba mtu ana biashara yake nzuri na ni kubwa, hiyo pia anaiona kwamba ni mafanikio.
Ndio. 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 Ndio.
Anaweza akawa na nyumba nzuri, na hayo pia ni mafanikio.
Ndio. Ndio.
Lakini je, haya mafanikio ameyafaidi kivipi au ameyafaidi?
Ndio.
Hebu tuambie.
Okay, nakushukuru sana Siri kwa kuelezea mafanikio hayo. Ameyataja mafanikio mengi. Kwa hiyo sasa sisi tunaona ndoa kama tulivyosema ni njia panda. Mtu anasimama na mafanikio ambayo Siri tayari ameyataja, na mimi kwa kuongezea tu hapo, yako mafanikio pia mengine.
Mm.
Kwa mfano, kuna mafanikio ya kihuduma.
Mtu ni mchungaji, mtu mwingine ni nabii, mwingine ni mtume.
Mm. Yeah. Mm.
Hayo tunaweza kusema pia ni mafanikio, kwa Kiingereza tunaita achievements.
Ni mafanikio vile vile. Yeah.
Huenda imemchukua muda kujenga huduma yake ya utume, ya kiuchungaji, imemchukua mtu pia kujenga biashara yake.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini sasa huyu mtu tunasema kwamba ndoa au mahusiano katika ndoa ndio yanakuja kuamua huyu mtu kama atayafaidi ya mafanikio au la.
Mm. Yeah.
Tutoa mifano ili kwamba tuweze kuelewa.
Mm.
Kwa mfano, mtu ana kazi nzuri, amejitahidi, amesoma vizuri na amepata kazi nzuri, na huenda zaidi ya hapo hata amejenga nyumba yake nzuri, ana makazi yake mazuri,
Mm. Nyumba nzuri, yeah. Mazuri tu, ana kila kitu ndani.
ana kila kitu. Lakini mpendwa mtazamaji, wewe pia ni shahidi, wako watu ambao wana kazi nzuri, wana nyumba nzuri, lakini anaweza akatoka kazini akikumbuka kufika nyumbani kwake mapema, basi hawezi, kwa sababu tu nyumbani hakuna mahusiano mazuri katika ndoa.
Mm. Hakuna mahusiano. Yeah.
Wengine anapotoka kazini, badala ya kuja nyumbani moja kwa moja, basi anapitia baa kukutana na marafiki, na mwingine anabakia baa, analewa mpaka labda usiku wa manane, ndipo anaenda nyumbani kwake kulala tu.
Mm. Mm.
Na usizani mtu wa namna hii anapenda, huenda mwingine hapendi wala sio starehe, si kweli?
Hapendi. Mm. Hapendi.
Ni kwa sababu tu nyumbani hakuna mahusiano yaliyo mazuri.
Hakuna mahusiano. Ndio.
Mtu wa namna hii tunaweza tukamsema kabisa wazi kwamba ana mafanikio, si ndio Siri?
Ndio.
Ana mafanikio labda ya kikazi, ana mafanikio ya nyumba nzuri, furniture nyumbani nzuri kabisa, sitting room yake nzuri, lakini kwa sababu hali ya uhusiano na mwenzi wake si nzuri, basi kila kitu amekiona sio ni kibaya.
Mm. Ya nyumba nzuri, fanicha nzuri, he, ni nzuri kabisa. Basi kila kitu amekiona kibaya. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema mtu wa namna hii ni kama anasimama kwenye njia panda sasa, ambayo sasa imeamua tunaona ndoa imeamua juu ya mafanikio yake.
Yeah. Mm.
Pamoja amepata mafanikio mazuri ya kikazi na kielimu na kiasset, lakini bado ameshindwa kufanya nini?
Mm. Yeah. Ya faidi.
Kuyafaidi.
Mm.
Inabidi ashinde baa.
Mm.
Sasa sisi kwa sababu tunatumia uzoefu wetu na muda ambao tumekuwa nao katika ndoa na muda ambao tumekuwa nao katika maisha yetu, tumeona kwamba tujenge hii platform, tuwe na hii platform ili jamii iweze kushiriki kwa pamoja, si tuweze kushirikisha mawazo yetu, ujuzi wetu tulionao, na pia tuweze kupata mawazo na ujuzi walionao pia jamii mbalimbali na maoni yao.
Mm. Ndio. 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 Mm. Mm.
Kwa pamoja tuweze kujenga, kupata maarifa kwa ajili ya watu walio katika ndoa tayari, jinsi gani wanaweza wakawa na ndoa hiyo, wakaboresha ndoa zao, wakawa na ndoa nzuri, ili waweze kufaidi mafanikio ambao wamekuwa nayo katika maisha, na pia kwa ajili ya vijana ambao wanatarajia kuingia katika maisha ya ndoa waweze kupata maarifa ili waweze kuingia katika ndoa sahihi, ili waweze kufaidi mafanikio ambayo wamekuwa nayo kwa ambao wamekuwa wakitafuta.
Yeah. Mm.
Bila shaka ndio.
Ni sawa kabisa. Na pia Didimi, ili kwamba kuondoa ule ufahamu wa vijana, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanaona kwamba yani mambo haya ni ya kizamani.
Ndio. Ndio. Okay, sawa.
Wanaona kwamba, wanasema kwamba hayo yamepitwa na wakati, wanasema kwamba tena hayo ni ya mwaka 47, alafu wanasema kwamba sisi tunataka tunaenda kisasa, ki.com wanaita,
Ndio. Tunaenda kisasa. Hamna haja ya kuwashirikisha wazazi, hamna haja ya kufuata utaratibu.
ehe, ehe, mambo kama hayo, ehe, ehe.
Wanakutana tu mjini huko, wanasema mambo tunayamaliza.
Lakini sasa kama tutaweza kuwaletea jamii vitu kama hivi, basi hata vijana wanaweza kupona, vijana wanaweza kuingia katika ile hali ambayo ni sahihi, wasione kwamba ni mambo ya kisasa tu, waone kwamba ya mwaka 47.
Ndio. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Hapana. Au unasemaje Didimi?
Na mimi nakubaliana na wewe kabisa Siri.
Ndio, ndio.
Hata ukiangalia kwa mfano jamii ya zamani walikuwa na utaratibu.
Mm. Yeah.
Jamii ya zamani kwa mfano, kabla ya mvulana wao au binti yao kuozwa katika jamii fulani, katika familia, walifanya uchunguzi tu, tunafahamu, ili kujua kule binti yao au mvulana wao anapokwenda, ili aende mahali sahihi.
Yeah. Mm. Ndio. Mm. Eh. Ndio.
Hatuwezi kusema kwamba vijana wa leo au jamii ya leo ifuate utaratibu ule wa zamani kama ulivyokuwa, lakini lazima wawe na njia ya kuwafuata utaratibu na wafuate kanuni ili waweze kwenda mahali sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamii ile ya zamani ilifanya hivyo kwa sababu iligundua kijana wao asipokwenda sehemu sahihi, basi inaweza kuleta shida kwenye maisha yake na familia yake yote, hali kadhalika hata siku za leo.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo na sisi tunaona kwamba ni vizuri vijana ambao hawajaingia katika ndoa kizazi hiki cha leo wakafahamu, wanaona wanachukulia swala la ndoa na mahusiano ya ndoa kuwa ni swala rahisi tu, kwamba anaweza kukutana na mtu pengine hamjui vizuri, lakini tayari wakaanzisha mahusiano, wakaanza kuishi, wakachukuana, wanaanza kuishi pamoja.
Mm. Ya. Wakachukuana. Eh.
Wazazi hawajui, viongozi wao wa dini hawajui, jamii haijui, lakini hawajui kwamba jambo hili la kuingia kwenye mahusiano ni jambo la muhimu, linahitaji maarifa na ufahamu wa kutosha, linahitaji kukutana na mtu na utaratibu na kushirikisha pande zote zinazohusika ili uweze kuingia katika ndoa iliyo sahihi, ili uweze kufaidi mafanikio mbalimbali ambayo umekuwa nayo.
Mm. Hawajui, haijui. Eh. Mm. Mm. Na utaratibu. Ya. Mm. Ya. Mm. Ndio.
Mpendwa mtazamaji wetu ambao unatufuatilia, wewe ni shahidi. Wako watu kabisa ambao wamesoma vizuri, wengi tu ambao wana kazi nzuri, lakini leo zile elimu zao wanaona hazina maana, hawafurahii maisha tena, kwa sababu tu wameingia katika ndoa ambayo sio sahihi.
Tena. Mm. Ya.
Ndio maana tumeona tutoe elimu hii, na tunapokaribia kuhitimisha kipindi chetu hiki, tunataka tu na wewe ushiriki katika hichi kipindi chetu. Utatoa kutoa maoni yako, ukiwa na maswali pia tutafurahi kupata maswali kutoka kwako.
Ya. Ndio.
Sisi hatujui yote kuhusu katika ndoa, lakini tunaamini kile tunachokifahamu tukishirikiana na kile unachokifahamu wewe, kwa pamoja tunaweza kuwasaidia watu ambao katika ndoa wakajenga ndoa zilizo nzuri zaidi.
Mm. Nzuri zaidi.
Hata vijana wetu, si ndio?
Hata vijana wetu.
Tunaweza kuwasaidia hata vijana wetu ambao wanatarajia kuingia katika ndoa, wakaingia katika ndoa wakiwa wana ufahamu wa kutosha, wakamchagua mwenzi sahihi, ili wakawa na ndoa yenye furaha, wakafaidika, si ndio Siri?
Ndio. Ya. Mm. Sana sana sana.
Ndio maarifa ambayo tunakusudia.
Mm.
Kwa hiyo kwa leo tunafikia hapa komo wetu, lakini tutaendelea kuwa na vipindi kama hivi, tutaendelea kutoa kushirikishana zaidi.
Ya. Mm. Ndio.
Tutafurahi kupata maoni yako kuhusiana na haya tuliyoongea, hata maswali yako pia tutafurahi pia kutushirikisha.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Ila mwisho kabisa tunakushukuru wewe mpendwa mtazamaji wetu kwa kuendelea kutufuatilia, na ili uendelee kutufuatilia basi usisahau kusubscribe hapo kwenye akaunti yetu ili uendelee kutufuatilia zaidi.
Ndio. Mm.
Sijui Siri kama ulikuwa na lingine la kuongeza kabla ya kuaga watazamaji wetu.
Naona kwa leo tutaishia hapa, lakini kipindi kijacho tutaweza kuendelea na mengine zaidi.
Ndiyo,
Karibu sana, endelea kutufuatilia ili kwamba tuweze kushirikishana mengi.
sawa.
Karibu.
Asante sana, asante sana Siri kwa hayo. Kwa hiyo kwa pamoja tunakuaga kwa siku ya leo tukisema kwa heri.
Kwa heri.